Haleluya, haleluya. Yesu ni Bwana. Pokea sifa na utukufu Mwenyezi Mungu. Tunasema ni asante kwa ajili ya siku ya leo. Tunasema ni asante kwa ajili ya upendo wako. Asante Yesu, tunakualika katika ibada ya siku ya leo. Kwa majina naitwa Onyango Erick. Nimejawa na furaha kushiriki neno la Bwana. Najua Bwana ako na neno kwa ajili ya maisha yako. Nimeokoka, Kristo ni Bwana, na ningependa sana pia wewe mkubali upate furaha na upate uzima wa milele. Mara nyingi wakati tulikuwa tunasoma katika shule ya upili na pia msingi, tulikuwa tunafanya ile mjarabu wa insha. Unapata pale kuna zile zinaanza kwa vibwagizo. Kuna vile zinaanza alafu zinaacha pale kwa alama ya vidokezo ama alama ya dukuduku. Alafu unapata kuna zingine zinaanza na swali. Kwa hivyo leo ningependa pia somo ya leo ichukue hiyo mkondo ya kuuliza swali. Swali ambaye inahitaji tafakari. Ujipige darubini, ujiulize, hii maisha yangu nikitazamia iko sawa? Zile vitu ambavyo nafanya, vile vitu ambavyo nachapisha kwa mitandao ya kijamii, fikra zangu viko sawa? Kwa hivyo swali ni, unamsaliti Mungu na nini? Unamsaliti Mungu na nini? Kuna wengine wanafikiria tuko sawa, lakini hawajui wanamsaliti Mungu. Kuna watu hawajui wanamsaliti Mungu. Wao unaona iko sawa, napata watu wanafurahia, nafanya hii napata wafuasi, lakini haujui unamsaliti Mungu. Tuende kitabu cha Luka 2 tukianzia pale 3 hadi 6. Biblia inasema, basi shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskarioti, mmoja wa wale mitume 12. Yuda akaenda akajadiliana na makuhani wakuu na walinzi wa hekalu kuhusu atakavyomsaliti Yesu kwao. Nao wakafurahia na kupatana naye kumlipa fedha. Yuda akakubali na akawa anatafuta nafasi nzuri ya kumkabidhi kwao bila umati wa watu kujua. Tunajifunza kuhusu huyu jamaa ambaye anaitwa Yuda Iskarioti. Ni mmoja wa wale mitume wa Yesu. Na unagundua Yesu kabla teue wale mitume 12 alienda pale akaomba. Kwa hivyo huyu jamaa Yesu alimchagua mwenyewe, hakujiita, aliitwa na Yesu mwenyewe. Huyu jamaa ndiye yule alikuwa pale mweka hazina wa Yesu. Mahali pesa inatajwa, yeye ndiye alikuwa pale mweka hazina. Maana unapata Yesu alikuwa na, naweza kusema watu wawili ndio walikuwa na wadhifa. Kuna yule ambaye Yesu alikuwa anamuuliza, wale watu ni wengi, tutawanunulia wapi chakula? Kwa hivyo kuna yule ambaye alikuwa anafanya mambo ya kupanga, ama naweza kusema katibu mtendaji ambaye anaitwa Andrea. Na tunaona pia huyu Yuda alikuwa na mahala pa pesa. Kwa hivyo alikuwa ni watu ambaye Yesu aliwadhamini sana. Ni yule mtu ambaye alikuwa anabeba pesa. Kwa hivyo huyu jamaa akaona kuna nafasi nzuri ya kumsaliti Yesu. Shetani aliingia ndani yake na akamsaliti Yesu. Kuna watu wengi sana wanamsaliti Mungu. Hawajui wanamsaliti Mungu. Shetani akiingia ndani yako utamsaliti Mungu. Ndio maana epuka, mkatae shetani. Maandiko inasema ukimkataa atakuacha. Lakini tunamkubali shetani, ndio maana tunamsaliti Mungu. Huyu jamaa alipenda pesa sana, ndio maana alimsaliti Mungu kwa ajili ya fedha. Na pale Vile alimsaliti Mungu. Tukisoma 47 inasema, alipokuwa baada anaongea, kundi la watu likaja likaongozwa na yule aliyeitwa Yuda, mmoja wa wale mitume 12. Yuda akaenda kumsalimia Yesu kwa kumbusu. Hii ilikuwa tu ishara kuonyesha huu ndio Yesu, maana watu wako wanajua ni nani aswa ni Yesu. Kwa hivyo hiyo busu ilikuwa ishara, lakini kitu ambacho kilisababisha roho mchafu aliingia ndani yake. Nimeona mara nyingi vitu ambavyo tunafanya ni vya kumsaliti Yesu, na mara nyingi wale watu ambao Mungu amewatendea mema ndio wanamsaliti zaidi. Angalia Shetani. Shetani ni yule kiumbe alikuwa pale Mungu amemdhamini sana. Mungu akampa utukufu, Mungu akampea jina, Mungu akampea uwezo, Mungu akampea mamlaka, lakini bado alisaliti Mungu. Akaenda pale akakiuka sheria za Bwana, akaleta mageuzi mbinguni, maana alikuwa anamsaliti Mungu. Akaongoza kikundi ambacho waliasi Mungu, maana anafanya kazi ya kumsaliti. Ukisoma kitabu cha Ezekieli 28 na Isaia 14 inakuonyesha vile alikuwa na utukufu, vile alizungirwa na dhahabu, kila rasilimali ilikuwa pale, lakini bado alimsaliti Mungu. Watu wengi wanasaliti Mungu kwa njia tofauti. Shetani alitaka ibada. Mungu peke yake ndiye anahitaji ibada, lakini shetani akataka aabudiwe, akamsaliti Mungu. Hatujui tunamsaliti Mungu. Unaweza kuwa unaenda kanisani, lakini pale unamsaliti Mungu kwa yale vitu ambayo unafanya kwa madhabahu, unamsaliti Mungu. Wakati unapea wanasiasa madhabahu wapige siasa, ni Mungu unamsaliti. Kumbuka Paulo. Paulo alikuwa anaenda pale katika taifa ya Damascus ili aende kutesa Wakristo. Ni Yesu alimtokea akamwambia Sauli, mbona unanitesa? Kwa hivyo alikuwa anasaliti Yesu. Yeye alikuwa anaona anasaliti watume na Wakristo. Unaweza kusaliti Mungu kwa njia tofauti tofauti. Kuna watu wanamsaliti Bwana. Sauli Mungu anamteua, anampa uwezo, anamwezesha kuwa mfalme wa kwanza wana wa Israeli, lakini anamsaliti Mungu. Mungu anamwambia Sauli, angamiza kila kitu cha wale Waamaleki. Anasema sasa vile siku hizi tunakuwa vichwa ngumu. Mungu anatuambia usifanye hivi, unasema nitafanya. Atafanya nini? Kwa hivyo huyu jamaa akaacha wale ng'ombe ambao wamenona, hakuwateketeza. Mpaka Mungu anamwambia kutii ni bora kuliko kutoa dhabihu. Maana anasema niliacha hao wamenona nikutolee dhabihu. Anasaliti Mungu, anasaliti amri ya Mungu. Tunajua Hawa alisaliti amri ya Bwana. Mungu anamwambia usikule ile matunda, lakini Hawa anadanganywa na shetani, anamsaliti Mungu. Alimsaliti Mungu kwa kukua mahala ambapo haistahili. Ile miti Mungu amemwambia usile, alikuwa anafanya nini karibu na hiyo miti? Mungu anakuambia Mkristo usiende kwa baa, unaenda kwa baa kufanya nini? Hivi ndivyo Hawa alifanya. Alikuwa kando ya miti ambaye Bwana amemwambia usile. Tuko mahali pabaya na tunataka Mungu atubariki. Wewe ni Mkristo, unaenda vichochoro, unaenda pale kukula uroda, unamsaliti Mungu, maana uko mahali pabaya. Kuna watu wako mahali pabaya.
Kumsaliti Mungu. Hatunapata msanii anapatikana kwa club anasema nilikuwa nimeenda kuevangelize. Uko mahala pabaya. Hivyo ndivyo Hawa alifanya makosa kuwa mahali pabaya. Ati nimeenda kuhubiria pia walevi. Ati juu Yesu alikaa na watu wabaya. Wewe si Yesu. Hauna hiyo rehema. Ndio maana watu wanaanguka, maana wako mahali pabaya. Unamsaliti Yesu kwa kukua mahali pabaya, kwa kuwa kwa kundi kibaya. Ndio maana Biblia inatuambia usikae katika kikao cha watu wabaya, maana unasaliti Mungu. Tukisoma kitabu cha Zaburi 1, tuache kumsaliti Bwana. Kuna vikao Mkristo hafai kukua.
Halo, poa sana. Eh.